감사합니다.
Asanteni.
얼마 안 있으면 우리 문답식, 뭐 또 세례식, 성찬식 있죠.
Mara tuko na muda wa majibu wa ubatizo pamoja na sakramento.
자, 이분들이 무엇을 먼저 해야 되느냐.
Hao watu wanapaswa kufanya kitu gani kwanza?
또 여기는 우리 이제 사명 감당해야 될 많은 사명자들이 있습니다.
Na pia wapo watu wengi wenye wito ambao wanahitaji kustahimili wito wao.
도대체 무엇부터 해야 되느냐.
Kitu gani ambacho kinapaswa kufanywa cha kwanza?
자, 이것이 안 되어지면은 다른 거는 다 돼도요, 전도운동이나 응답이나 축복은 안 와요.
Kitu hicho kinapofanyika, hata kama mengine mambo yataenda, uinjilisti na majibu havitaweza kutokea.
특히 렘넌트들 뭘 먼저 가지고 나가야 되느냐.
Sasa remnant wanapaswa kuenda wakiwa na kitu gani kwanza?
또 우리 이 나이가 들어가는 중직자분들은요, 이 힘이 없으면 굉장히 곤란한 그런 상황이 와요.
Na viongozi wa kanisa ambao umri umewaendea, bila kuwa na hii nguvu, mtakuwa na mazingira magumu.
그게 뭐냐는 겁니다.
Kitu hicho swala la msingi ni nini?
몇 가지 질문부터 하고 우리는 들어가야 되겠습니다.
Kuna maswali kadhaa ya kujiuliza, alafu tuingie kwenye ujumbe.
그 좀 현실적인 질문인데요.
Ni swali la kiuhalisia hili.
군대에 간 아이가 군대에서 그 자살을 했어요.
Mtoto ambaye alikwenda jeshini alafu akajiua kule jeshini,
이 부모님은 보통 충격이 되는 게 아니죠.
na wazazi walipata mshtuko ambao sio wa kawaida.
이것도 뭐 사고 나서 죽었다 이렇게 하면은 또 다른데 본인이 자살했단 말이에요.
Ingekuwa ni kwa ajali, maelezo yake tofauti, lakini yeye mwenyewe alijiua.
왜 그럴까요?
Kwa nini imekuwa hivyo?
이 질문 조그만 한 부분의 일이 아니라 지금 자살자 굉장히 늘어나고 있습니다.
Hili sio swali dogo. Watu wanaojiua na idadi yao inazidi kuongezeka sasa.
자살 동호회도 생기고요.
Hata wataanza vikundi kwa ajili ya kujiua.
옛날에는 그 살기 힘든 사람 나이 든 사람이 요즘 아이들이 또 해요.
Zamani alifanya watu wazee ambao wanasema magumu ya kuishi, lakini siku hizi hata watoto wanajiua.
아이를 유학을 보냈더니 이게요, 어느 날 마약 중독자가 또 돼가 돌아왔다.
Mtu alipeleka mtoto wake akasomea nje ya nchi, aliporudi kuna siku amekuja matatizo ya uraibu wa madawa ya kulevya, utafanyaje?
뭐 미국에서는 이제 미션홈을 이렇게 보면 부모님들이 몰라. 그게 같이 살아보면요, 이제 영적 문제가 나오는 거예요.
Kule Marekani misheni homo wazazi hawajui, lakini mkikaa na watoto misheni homo matatizo yao yanaanza kutokea.
그 지금은 이제 그 정신 문제 가진 자들이 막 너무 많이 생기고.
Sasa hivi watu ambao wana magonjwa ya kiakili, matatizo ya kiakili ni wengi sana, wanaongezeka.
왜 그럴까요?
Kwa nini mambo yako hivyo?
대충 이러면 아시겠죠? 그럼 어떻게 해야 될까요?
Mtakuwa mnajua kwa kiwango fulani. Sasa nini kifanyike?
종교에 관한 질문을 좀 해볼 필요 있습니다.
Pia kuna sababu ya kujiuliza swali juu ya habari ya dini.
지금 우리나라만 무속인이 30만 명이 넘어요.
Sasa kwenye nchi yetu tu kuna wachawi zaidi ya 300,000.
이 사람들의 특징이 자기가 되고 싶어 된 게 아니에요.
Na sifa za watu sio kwamba wamekuwa wachawi kwa sababu wao walitaka kuwa wachawi, hapana.
영적 문제가 와가지고 시달리다가 시달리다가 무당이 된단 말이지. 이걸 어떻게 해야 되겠습니까?
Matatizo ya kiroho iliwakuta wakatangatanga wakawa wachawi, nini kifanyike?
그러니까 뭐 이 사도행전 13장, 16장, 19장에 있는 의사가 도대체 못 고치는 병이 생긴다 이 말이에요.
Na magonjwa ambayo daktari hawezi kuyatibu yanatokea kama ile Matendo ya Mitume sura ya 13, 16 na 19.
의사가 고칠 수 있는 병이면 병원 가면 되는데 지금 사도행전 13장, 16장, 19장 이 병은요, 전 세계적으로 번지고 있는데 의사가 고칠 수가 없어.
Kama daktari angeweza kutibu basi mtu aende hospitali angetibiwa, lakini magonjwa ya Matendo 13, 16, 19 haiwezi kutibika, daktari hawezi kutibu.
그 어떤 나라들은 막 우상 신전을 크게 만들어가지고 뭐 해결책이 없으니까 막 몸부림치는 겁니다.
Kuna nchi fulani kwa sababu hazina suluhisho zinapambana kwa kujenga matempo na mahekalu makubwa.
뭐 태국을 가봤더니 양사방의 절이에요.
Nilivyoenda kule Thailand, kila upande ni matempo tu, ni mahekalu.
그리고 막 중들이 말이에요. 막 젊은 아이들 중옷 입고 막 길바닥에 아침마다 막 거리 나오더라고요.
Watoto wadogo wanatokea barabarani, wamevaa mavazi ya ajabu, wanatokea barabarani.
뭐 태국을 욕할 마음은 전혀 없습니다만은 너무너무 영적으로 어려운 나라예요.
Sina lengo la kutukana tena, lakini nakuta na mazingira magumu sana kiroho Thailand.
지금은 잘 모르겠습니다만은 그때는 그냥 갔더니 젊은 여자아이들이요 전부 어떻게 차를 타고 다녀. 좋은 차를 타고 다녀.
Sasa hivi sijui, lakini kipindi nilikwenda nilikuta watoto wadogo wa kike wanaendesha magari mazuri.
그래서 물었더니 왜 그러냐 물었더니 뭐 쟤들이 거의 다 창녀라는 거예요.
Nilipouliza nikaambiwa hao wote ni makahaba.
태국은 얼마만큼 어렵냐면은 창녀짓을 해서 돈을 많이 벌어서 부모님을 잘 모시는 것이 정말로 가문의 영광이라네.
Thailand kule ina mazingira magumu namna gani? Mtoto akimsaidia wazazi wake kwa namna ya ukahaba anaonekana ni utukufu kwenye familia yao.
대만 가보면 거의 집 앞에 우상이 있습니다.
Ukienda Taiwan, kila nyumba mbele yake karibu zote zina masanamu.
아시아에서는 어린 아이들이 정신병 제일 많이 생긴 데가 대만입니다.
Nchi ambayo ina watoto wengi wa magonjwa ya kiakili kwa Asia ni Taiwan.
본인들 알 겁니다.
Hata wao watakuwa wanajua.
뭐 일본 욕하는 게 아니고요. 일본은 선진국이고 세계복음화할 수 있는 제일 좋은 조건을 가진 나라예요.
Sio kama inatokana na Japan. Japan ni nchi ambayo imeendelea mbele na sifa nyingi nzuri kwa ajili ya kufanya uinjilishaji wa dunia,
너무나 많은 우상이 일본을 장악하고 있습니다.
lakini sanamu nyingi sana zimeikamata Japani.
그런데 아시아에서 제일 정신질환자가 많아요.
Lakini kwa Asia ni nchi ambayo ina watu wenye magonjwa ya akili wengi kuliko nchi nyingine yoyote.
보통 아니죠. 그러면 그 국가에 대해서 한번 질문해 볼 필요 있어요.
Basi kuna sababu ya kuuliza maswali juu ya habari ya nchi ya utaifa,
강대국 때문에 계속 세계 전쟁은 일어나고요. 앞으로도 일어납니다.
kwa sababu ya mataifa yenye nguvu vita vinatokea sasa na hata kule mbele vitatokea kwa sababu ya mataifa yenye nguvu.
조그만 나라가 일으킨 게 아니라 말이에요. 강대국들이 전쟁을 일으켜요.
Vinchi vidogodogo havisababishi vita, mataifa yenye nguvu makubwa ndio yanasababisha vita.
언제든지 그러고 약소국 조그만 나라 사람들은 노예로 포로로 속국돼가는 지금도 그렇습니다.
Na muda wote hata sasa mataifa madogo yamekuwa yakichukuliwa mateka, utumwani na kutawaliwa.
여기에 이제 우리 기독교인은 그들을 살려야 되는데 힘이 없단 말이에요.
Wakristo sisi tunapaswa kuokoa hapo, lakini tunajikuta hatuna nguvu.
지금 바울이 이 편지를 쓰는 것은 61년, 62년경입니다.
Hii barua ambayo Paulo anaandika hapa ni mwaka wa 61 62 mara baada ya Kristo kuzaliwa.
8년 후에 무슨 일이 나죠?
Karibu basi miaka 8 baadaye nini kinatokea?
이스라엘 멸망받습니다.
Israeli inaangamia.
헤롯 성전 무너집니다.
Hekalu la Herode linaanguka.
후대들은 세계로 흩어집니다.
Falls down.
Vizazi vijavyo vinasambaratika kwenye dunia nzima.
1900 몇 년 동안.
Miaka 1900 hivi.
놀라운 일이에요.
Ni jambo la kushangaza sana.
80% 신자들이 세상 나가서 힘을 못 쓰잖아요.
Asilimia 80 ya waamini wakienda kwenye ulimwengu hawawezi kutumia nguvu hizo.
그거 바꿔야 됩니다.
Lazima tubadilishe kitu hicho.
우리 렘넌트들이 나가기 전에 갖춰야 돼요.
Lazima watu wetu waandaliwe kabla ya kwenda huko nje.
우리 문화 쪽으로 질문할 게 있습니다.
Na pia kuna swali juu ya utamaduni.
과학은 계속 발전하는데 영적 문제는 계속 많아져.
Sayansi inaendelea, lakini matatizo ya kiroho yanazidi pia.
의술도 계속 발전하는데 정신질환자는 급증하고 있어요.
Hata teknolojia ya madawa inaendelea, lakini watu wenye magonjwa ya kiakili wanazidi kuongezeka kwa nguvu.
심지어 신학도 발전하고 있는데 교회는 문을 닫아.
Mwisho wa siku hata theolojia zinaendelea sana, lakini makanisa yanafunga milango.
왜 안 되는 거예요?
Kwa nini haiwezekaniki?
오늘 본문에 밝히고 있습니다.
Leo maandiko yanatuelezea.
에베소 2장 1절에 죄와 허물로 죽었던 너희를.
Waefeso 2:1, ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
죽은 상태.
And sin.
Hali ya kufa.
몸이 멀쩡 살아있는데 영이 죽은 상태.
Mwili uko vizuri, lakini roho imekufa ya mtu.
죽은 자는 아무것도 할 수 없어요.
Spiritual bodies are dead.
Aliyekufa hawezi kufanya chochote,
Do anything.
죽은 자는 말이 없어요.
sivyo? Aliyekufa hawezi kuongea, yupo kwenye hali ya kufa, nakwambia.
죽은 상태를. 더 무서운 게 오늘 에베소 2장 1에 공중 권세 잡은 자를 따랐다 그랬어요.
Cha kuogofya zaidi, wakimfuata yule mfalme uweza wa anga. Nini hicho?
상상도 못할 주인이 따로 있어요.
Yuko bwana wao bila hata wao wenyewe kufikiria.
내 인생의 주인이 따로 있다 이게.
Yuko Bwana maisha yangu ambaye mimi simjui.
나를 끌고 다니는 주인이 따로 있어요.
Mimi sijui, lakini yuko Bwana ambaye ananiongoza kwenye maisha yangu.
그리고 2장 3절에 뭐라 했습니까?
Alafu mstari wa 3 nini kinasema?
본질상 진노의 자녀.
Kiasili watoto wa hasira.
그래 이미 망했기 때문에 언제 망하느냐 그거는 중요한 게 아니에요.
Sababu tayari washaangamia, sio muhimu kujua wakati gani wanakwenda kuangamia.
오늘 성경에 무서운 답을 내어주네. 본질상 진노의 자녀.
Biblia inatupa majibu ya kuogofya, kiasili watoto wa hasira.
다들 거짓말합니다. 행복할 수가 없어요.
Wote wanaongea uongo, hawezi kuwa na furaha.
그래서 하나님이 이들을 구원하기 위해서 뭐가 필요했습니까?
Ndio maana Mungu ili kuokoa hawa alihitaji kitu fulani.
다른 걸로 되질 않아요.
Kwa namna nyingine haiwezekaniki.
그래서 은혜를 주셨다고.
Ndio maana anasema alitupa sisi neema.
여러분 구원받는 거는 믿음도 아닙니다. 은혜를 인하여.
Ninyi kupata wokovu sio kwa imani, ni neema.
믿음으로 말미암아.
Alafu njia ni imani.
구원 얻은데 이 구원도 믿음도 하나님의 선물이라.
Wokovu hata hiyo imani tunaambiwa ni kipawa cha Mungu.
왜 은혜입니까?
Kwa nini neema?
사람들이 지금 착각하고 있어. 구원 못 받아요.
Watu wanadanganyika, hawawezi kupata wokovu.
이 문제 해결 못 해요.
Matatizo yetu hayatuwezi kuyatatua.
인간은 아무리 노력해도 안 돼요.
Maadamu hata tibi namna gani hawezi.
그래서 하나님이 그리스도를 약속하신 것은 은혜를 주시기 위함입니다.
Ndio maana Mungu yeye kumwahidi Kristo ni kwa ajili ya kutupa sisi neema.
그 교인들 그 상담해 보면요, 한 90%가 기도가 잘 안 된다는 겁니다.
Ukifanya ushauri nasaha kwa washirika zaidi ya asilimia 90 wanasema maombi hayawezekaniki.
어른들은 그런 말 안 해. 체면이 있으니까.
Lakini watu wazima hawaongei kweli kwa sababu wanaona aibu.
상담하는 중에 장로님들이 나 기도가 잘 안 돼요. 이런 장로님을 한 번도 못 봐서. 왜냐 안 되지만 그래도 미안하잖아요.
Sijakuwa na mzee wa kanisa hata yote ambaye nimefanya naye ushauri kwamba anakubali kwamba ya maombi hayawezekaniki kwa sababu anaona aibu, anajisikia bahati mbaya.
아, 기도가 나 잘 안 돼. 이런 사람은 못 봤어.
Hata mchungaji ambaye nimefanya naye ushauri sana akakiri kwamba maombi hayawezekaniki, sijamwona hata mmoja.
아, 하나님 우리 기도하라고 이러는 것이다. 뭐 이런 정도 얘기지. 그러나 그래도 청년들은 진실해.
Pamoja na hayo, vijana wana mioyo ya dhati.
청년들을 면담해 보면요, 100%가 기도가 잘 안 돼.
Ukiwashauri vijana, asilimia kubwa 100 wanasema maombi hayawezekaniki.
그것은 왜 그러는가 하니까요. 실제 우리가 꼭 기억해야 되는 것은 우리의 영혼이 사실상 황폐되어 있는 거예요.
Kwa nini jambo liko hivyo? Kwa sababu sisi kiuhalisia kwenye roho zetu tupo kwenye hali ya kuharibika, ndio maana.
무서운 말씀을 예수님이 했거든요.
Yesu aliongea neno la kuogofya sana.
그렇기 때문에 반드시 왜 우리가 금토일 시대를 열고 뭐 자꾸 세 가지 뜰 얘기를 하느냐 말이에요.
Kama ilivyo basi, kwa nini tunaongelea habari ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili pamoja na kufungua zile kumbi tatu?
렘넌트가 바깥에 나가기 전에 세워줘야 됩니다.
Kabla remnant haijatoka nje huko, lazima uimarishe kwanza.
여러분이 늦더라도 지금부터 세워야 됩니다.
Hata kama mmechelewa, lazima muimarishe kuanzia sasa.
영적 병든 자 절대 못 고치니까 세워야 됩니다.
Kwa sababu wenye magonjwa kama hawezi kutibika, lazima tujenge sasa, kuimarishe sasa.
특히 우리 학습 세례받는 분들, 새로 믿는 분들은요 필수입니다.
Sasa wale ambao mnakwenda kupata ubatizo na ambao mmeamini kwa upya, ni kitu cha lazima kwenu hicho.
그게 뭡니까?
Hicho ni kitu gani?
하나님이 주신 망대를 빨리 세워야 됩니다.
Tujenge ngoma ambazo Mungu ametupa haraka, ngome za Mungu.
첫 번째입니다.
Kitu cha kwanza,
참된 구원의 망대입니다.
ngome ya kweli ya wokovu.
예수님이 감람산에서 직접 얘기했어요.
Yesu aliongea mwenyewe moja kwa moja pale mlima wa Mizeituni.
보좌의 망대 여정 이정표를 설명해요.
Alielezea ngome ya kiti cha Mungu, safari na zile mbao za mwelekeo.
이걸 계속 기도하다 보니까 일곱 망대, 일곱 여, 일곱 이정표를 저는 보게 된 거지 굳이 제 따라할 필요는 없습니다. 그리스도 말씀대로 하면 돼요.
Mimi katikati ya kwamba nikapata hizo ngome saba, safari saba na matokeo saba, sio lazima ufanye kama mimi, fanya kama Kristo alivyokuelekeza tu.
낙심하지 말고 여러분이 이 보좌의 망대 여정 이정표란 말이에요. 하나님의 망대를 기도로 세우는 겁니다.
Msivunjike moyo, fuateni hizo ngome saba na mbao za mielekeo pamoja na safari kama kiti cha Mungu, lakini utaratibu wake upo.
예수님의 공생애 3년 동안에는 싹 다 버릴 거 얘기했어요.
Kwa miaka 3 huduma yake Yesu alieleza vitu vyote vya kutupa.
About the things that were incorrect things.
Alieleza vitu ambavyo sio sahihi.
You already know this.
Si mnafahamu?
한 가지밖에 이해 안 했어요.
He only
Alieleza kitu kimoja tu.
내가 십자가에서 부활하는 날에 하늘나라 가면 너희에게 보혜사 성령을 보낼 것이다.
Mimi nikifufuka na kwenda kule mbinguni nitawatumia ninyi msaidizi kwenu.
I send
Ahadi hiyo moja.
그리고 꼭 40일이 아닙니다. 감람산에 40일 동안 집중시킨 거예요.
Sio lazima siku 40, lakini walikuwa na makini kwa siku 40 pale mlima wa Mizeituni. Ni kitu gani hicho?
망대 바꾸는 겁니다.
Kubadilisha ngome.
Changing their
여러분 몸 자꾸 아파 보세요. 힘들잖아요. 바꿔야 돼요.
Mwili ukiumwa unakuwa na mazingira magumu, lazima ubadilishe.
Change that.
그 언약을 붙잡고 마가다락방 내려와서 10일 동안에 간절히 기도해요.
Kwa kamati la agano akashuka pale orofani kwa Marko akaomba kwa mioyo ya dhati kwa siku 10.
이미 바뀐 데다가 체험되기 시작해요.
Mahali palipobadilika wakapata uzoefu pale.
And they've experienced it.
꼭 하셔야 돼요.
Lazima ufanye kitu hicho.
이거 안 되면요, 신앙생활을 90년, 100년 해도 불신자하고 똑같은 상태 돼요.
Vinginevyo hata uishi maisha ya kiimani miaka 10, 100 utakuwa una hali sawa sawa na wasioamini kabisa.
암만 성경 말하고 진리 말해도 살아남지를 못해. 전도도 안 되고 영적 문제 못 이기는 겁니다.
Hata ueleze neno la Mungu huwezi kuwa hai, uinjilisti pia huwezi kufanya, huwezi kushinda chochote.
이 체험하고 나니까 뭐가 되집니까?
Mara baada ya uzoefu nini kinatokea?
예배가 살아나는 거예요.
Ibada inapona inakuwa hai.
그러면 그치면 사실은 이제 예배가 살아나면요, 여러분은 신앙이 이제 살아나고 있다는 증거입니다.
Basi inakuwa ni mwisho. Kama ibada yenu iko hai, basi maana yake maisha ya kiimani yako hai.
As well.
Neno gani linaambiwa?
사도의 가르침을 따라. 이 말은 말씀의 흐름을 따라.
Kwa kufuata mafundisho ya mitume, maana yake ni kwa kufuata mkondo wa neno la Mungu.
정말로 이 멸망받을 수밖에 없는 내가 구원을 받은 거예요.
Mimi ambaye nilikuwa sababu kuangamia, nimepata wokovu kweli.
나 같은 인간이 옆에 또 하나 있는 겁니다.
Mwanadamu kama mimi yuko pembeni yangu pia namkuta mwingine.
그걸 보고 교제하며.
Kitu tunaita kushiriki, ushirika.
야, 이 구원이 어마어마한 거구나 이게.
Kumbe wokovu huu ni mkubwa namna hii.
떡을 떼며.
Na kuumega mkate.
성찬식 할 때면 떡을 떼며.
Wakati wa meza ya Bwana Sakramento kuumega mkate.
오직 기도하기에 힘쓰니라.
Na wakadumu katika kusali tu.
날마다 성전에서 날마다 집에서.
Kila siku hekaluni, kila siku nyumbani.
여러분이 말씀을 오늘 붙잡았는데 이게 현장에서 성취된단 말이에요. 이렇게 돼야 되는 겁니다.
Leo kwa neno la Mungu hapa inapaswa kutimilika shamba la Bwana, mambo yanapaswa kuwa hivyo.
드디어 현장이 보이기 시작.
Mwishowe shamba la Bwana likaanza kuonekana.
제9시 기도 시간에.
Muda wa kusali wa saa 9.
전에도 봤어요.
Walishamuonaga tangu zamani yule.
이게 보이기 시작한 겁니다.
Lakini wakaanza kuona sasa.
베드로가요.
Petro huyu.
알아요, 그 사람.
Watu wote wanamfahamu yule mtu.
그래서 앉은뱅이 된 자라고.
Tangu kuzaliwa alikuwa ni kiwete yule.
다리 밑에 있는 게 아니라 성전 미문에 앉았다니까.
Na sio tu kwamba alikuwa chini ya daraja, alikuwa mbele ya hekalu kwenye mlango mzuri.
다 알아요.
Wote wanamfahamu yule mtu.
베드로가요. 거기에 대한 확신이 온 거예요.
Petro akapata uhakika juu ya hilo eneo.
우리를 보라.
Tuangalie sisi, akamwambia.
요한하고 베드로 같이 가잖아요.
Pamoja na Petro na Yohana.
베드로가 요한으로 더불어 그를 주목하여 바라보거늘.
Petro akamwambia pamoja na Yohana, tukazie macho, wakamkazia macho.
이 눈이 딱 마주친 거예요.
Macho yakagongana wale.
은과 금은 내게 없거니와.
Sina fedha wala dhahabu.
있는 건 네게 준다.
Nilicho nacho ndicho nikupacho.
내가 동전이 하나도 없어서 네 못 준다 이 말이 아니에요.
Haimaanishi kwamba sina pesa hata kidogo sarafu za kukupa, hapana.
은과 금은 내게 없고 네 줄 필요 없다.
Mimi sina fedha dhahabu, hamna sababu ya kukupa wewe hivyo.
나사렛 예수 이름으로 명하노니 일어나 걸어라.
Kwa jina la Yesu Nazareti, inuka uende.
역사 일어나 버린 거야.
Kazi zikatokea.
이때부터 24, 25 영원히 지속된.
Kwanza wakati ule mambo ya masaa 24, 25 na milele yakaunganishwa.
And eternity took And
Lazima tupandikize haraka.
공부 중요하지만 안 중요합니다.
everybody.
Masomo ni muhimu lakini sio muhimu kihivyo.
이거 있으면 공부 못해도 이길 수 있어요.
Kama una hichi kitu, hata kama huwezi una kitu darasani hamna shida, utashinda.
You will be successful.
해도 어려워.
Lakini kama huna kitu hata uwe na kitu darasani, mambo yatakuwa magumu kwako.
공부하면 더 어려워요.
Mambo yatakuwa magumu zaidi.
두 번째입니다.
Namba 2.
참된 이 증거의 망대를 세워야 돼요.
Ngome ya ushuhuda wa kweli.
오늘 어떤 증거입니까?
Leo ushuhuda gani?
세 가지 나왔습니다.
Vitu vitatu hapa tunaviona.
죄와 허물로 죽었던 너희를 살리셨도다.
Aliokuwa ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
And sin.
Kitu gani hicho?
과거 문제 해결.
Suluhisho la matatizo ya nyuma.
이 구원의 증거예요.
Huu ni ushuhuda wa wokovu.
지금 공중권세 잡은 자를 따랐다.
Kwa kumfuata yule mkuu wa uwezo wa anga sasa, anasema hauna namna budi bali kuwa hivyo, kwa sababu hakuna Mungu, lazima uwe hivyo tu.
지금 없으니까 그럴 수밖에 없는 거예요.
You have to follow it.
현재 문제 해결.
Suluhisho la matatizo ya sasa.
에베소 2장 6절 그리스도와 함께 하늘에 앉히시니.
Na Waefeso 2:6 anasema tuketisha pamoja na Kristo kule mbinguni.
미래 문제 해결.
Suluhisho la matatizo ya mbele.
Of the future.
증거 잡으셔야 됩니다.
You have to
Lazima mkamate shuhuda hizo.
우리 맞지만은 틀린 겁니다. 벌거 들고 불신 지옥 예수 산다. 맞는 말인데
Ingawa lakini tunakosea kwamba usipoamini jehanamu, Yesu ndiyo jibu.
아, 예수 믿으면 죽어서 천국 가. 맞는 말입니다.
Oh, if you believe
Ukimwamini Yesu hata ukifa na kwenda mbinguni ni maneno sahihi kuambia watu,
Words are right.
정확한 거 아닙니다.
lakini sio kitu sahihi zaidi.
예수 믿으면 지금 구원받고
Ukimwamini Yesu unapata wokovu sasa hivi,
Right now.
누리다가 당연히 천국 가는 거예요.
utafurahi background ya ufalme wa Mungu na ukifa na kwenda kule mbinguni kwenyewe.
Later.
구원 못 받으면 본질상 진노 아래 있기 때문에 지금이 바로 지옥이요.
Usipopata wokovu kwa sababu wewe ni mwana wa hasira, hata sasa hivi utaishi maisha ya kijehanamu,
Life is hell.
완전한 지옥으로 가.
na ukifa kule mbele unakwenda jehanamu yenyewe.
이게 전도할 때 바로 해야 됩니다. 그러면 가서 말이죠. 다 죽으면 천국 가세요. 그런 멀쩡한 사람인데 그래도 되는데 다 죽어가는 사람 보고 아이고 죽으면 천국 가세요. 그 사람 얼마나 슬프겠어. 안 그래도 가기 싫은데 지금.
Tunafanya uinjilisti, tufanye uinjilisti kwa usahihi. Mtu eti ukimwamini Yesu utakwenda mbinguni, tumueleze vizuri, kuna watu wengine wako sawa.
그러면요 진리도 없고 구원 없는 사람 슬퍼져요.
Karibu basi, kama una ukweli, mtu ambaye ana wokovu anahuzunika ukimwambia hivyo.
그래서 얼굴 쳐다보고 이제 색깔 보이 다 됐네. 그래서 예수 믿고 천국 가요.
Well, you see this
Ukienda hospitali, mtu ambaye unamwona hali yake sasa hivi anaenda kufa, unamwambia kuamini Yesu unakwenda mbinguni, atahuzunika namna gani?
복음이 아니에요.
Hiyo sio injili kamili bwana.
Not the act.
Sasa hivi, si ndio?
사는 건 하나님께 맡기고 지금
Kufa na kuishi tunamwachia Mungu. Sasa hivi tunaongelea, utakuwa mtoto wa Mungu wewe, si ndio?
Right now, you must be
그러면 구원받아.
Basi utapata wokovu.
receive salvation.
하나님의 자녀로 기도하는 거예요.
Kwa sasa unaanza kuomba kama mtoto wa Mungu.
나으면 증인되고 하나님 바로 부르면 하늘나라 가는 거예요.
Ukipona unakuwa shahidi. Mungu akikuita unakwenda kwenye ufalme wake.
확실히 얘기죠.
Lazima tuelezee kwa uhakika,
이게 다 눈에 안 보이니까 사람들이 안 믿는 거예요.
kwa sababu vitu hivyo havionekani kwa macho, ndio maana watu hawaamini.
눈에 안 보이는 게 진짜 중요합니다.
Lakini vya muhimu huwa vionekaniki kwa macho.
여러분 아만 사진 찍어도 여러분 정신이 눈에 안 보여요.
Hata ukipiga picha namna gani, akili zenu haziwezi kuonekana.
아무리 사진 찍고 병원 가서 해도 영혼이 찍히질 않아요.
Ukienda hospitali hata upige picha nyingi namna gani, roho yako haiwezi
그게
See your
kupiga picha. Hicho ni kitu cha muhimu zaidi.
어마어마한 걸 본문의 얘기.
Yaliyomo yanaelezea mambo makubwa sana haya.
세 번째입니다.
Kitu namba tatu,
사람 살려야 되기 때문에 참된 능력의 망대 갖춥니다.
sababu lazima tuwe na ngome ya uwezo halisia.
2장 6절에 나왔어요.
Naelezea katika 2:6,
그리스도와 함께 살리심을 입었다.
tuliokolewa pamoja na Kristo sisi, Efeso 2:6.
더 중요한 거 2장 7절입니다.
Cha muhimu zaidi, mstari wa 7 wa Efeso la pili,
지극히 풍성함을 오는 여러 세대에 나타내려 하심이니라.
ile udhihirisho ule wingi wa neema yake katika kizazi kinachokuja, zama zinazokuja.
전 세계에 나타내야 돼요.
Lazima udhihirishwe katika ulimwengu wote.
10절입니다.
Mstari wa 10,
전에 예비하사, 미리 예비돼. 전에 예비하사 그 안에서 행하게 하려 하심이니라.
kama alivyoandaa hapo kabla ili tuweze kuyatenda ndani yake.
이 에베소 2장은 굉장히 중요합니다.
Efeso sura ya pili hii ni ya muhimu sana.
구원받은 자의 축복이 뭔가를 설명해요.
Inatuelezea baraka za aliyepata wokovu ni nini hii.
이걸 여러분이 증거로 가지고 이제는 세계복음화를 하고 너무 죽어가는 자 많습니다. 살려야 되고요.
Kwa shahidi mfanya wa dunia, na kwa sababu watu wengi wanakufa, muwaokoe huko.
지금 여기에 소중한 기적처럼 다민족들이 와 있어요.
Sasa hivi wapo watu wa mataifa mbalimbali kama muujiza wako hapa.
기적이거든요.
Ni muujiza mimi nikiangalia hapo.
우리가 전도해서 데리고 와서 훈련시킨다. 정말 어렵습니다.
Tukisema tunafanya injili tunaleta huko na kuwapa mafunzo ni kitu kigumu sana.
여기 벌써요. 엘리트들이 온 거요.
Hapa tayari wasomi wamekwisha kufika hapa,
저들이 모르고 있는 게 있어요.
lakini hawa kuna kitu ambacho hawakifahamu.
이 지금 우리 인간이 왜 어려움이 오느냐 말이야. 이 망대를 없애고 하나님의 망대를 세워서 보내줘야 돼요.
Kwa nini magumu yanakuta wanadamu? Tuondoe hiyo ngome alafu tujengee ngome ya Mungu alafu tume turudishe huko.
Their homes.
오죽했으면 바울은 사탄의 요새라고 말했어요.
Kwa namna yote ile Paulo alielezea habari ya ngome ya shetani.
He said,
자, 지금부터 그러면 어떻게 시작해야 돼?
Basi tuanzeje kuanzia sasa, tuanzeje?
여러분 걱정하지 마시고 완전히 성령의 인도받을 때까지 기다리세요. 성령 인도받으면 가세요.
Ninyi msiogope, subirini mpaka mpate uongozi wa Roho Mtakatifu. Mpaka wakati ule msifanye chochote, mpaka wakati ule mpate uongozi wa Roho Mtakatifu.
이걸 보고 전문성 100%라고 해야 돼.
Fanyeni, endeni. Tunaita utaalamu 100%.
꼭 기억해야 됩니다.
You have to remember
여러분
Lazima mkumbuke
this.
하나님의 자녀입니다.
kitu hicho.
성령 완전히 인도하는 대로 가세요.
Mtoto wa Mungu lazima uende kwenye uongozi wa Roho Mtakatifu kikamilifu kabisa.
사업도 빨리 하지 마시고 성령께서 완전히 역사할 때까지 기다려. 예수님이 기다리라고 했잖아요.
Hata biashara yako usifanye kwa haraka mpaka upate uongozi wa Roho Mtakatifu kabisa.
그러면 승리합니다.
Sisi tunasema tusubiri, basi utakuwa mshindi.
두 번째입니다.
Namba mbili,
현장에 꼭 필요한 게 뭔가를 보세요.
angalia kitu ambacho shamba la Bwana likihitaji kwa lazima. Ni
In the
이걸
nini?
field.
보고 현장성 100%라고 합니다.
Tunaita kufahamu shamba la Bwana 100%.
이렇게 준비하면 돼요.
This is important.
학업, 직업, 산업 다.
Masomo.
세 번째입니다.
Your business.
Namba tatu,
미래에 꼭 필요한 걸 준비하세요.
andaa kwenye kitu ambacho kinahitajika lazima kule mbele,
지속할 그걸 보고 시스템 100%라고 합니다.
kitu ambacho kitaendelea kuendelea kudumu, inaita mfumo 100%.
이러면요 분명히 역사하게 돼 있습니다.
Basi ukifika hapo lazima kazi inatokea tu.
렘넌트 그렇게 하시고요.
Hata ni Remnant fanyeni hivyo.
그리스도께서 굉장히 중요하게 보신 군데가 몇 개 나와요.
Kuna maeneo kadhaa ambayo Yesu alitazama kwa umuhimu Kristo mwenyewe.
어딥니까?
Wapi?
가이사랴 빌립보입니다.
Kaisaria Filipi.
야, 너는 어떻게 생각해? 이래 안 물었어요. 사람들이 뭐라고 하더냐.
Hakuuliza ninyi mnafikiriaje, asema watu wanafikiriaje, watu wanasema mimi ni nani?
그러면 이제 그 사람 답이 나오거든.
Basi wakati ule unapata jibu la yule mtu.
우리도 말할 때가 안 합니까? 에? 내가 이 사람 싫으면요. 야, 사람들 다 네 욕해. 이란다면. 지가 욕하고 싶거든.
Hata si watu tunawaambia watu kama nataka mtukane mtu, tunawaambia eti watu wanakutukana wewe kama unamchukia mtu.
사람들이 뭐라 이렇게 물었단 말이에요.
Aliwauliza watu usemaje?
다들 틀리게 대답했어요.
Wote walijibu majibu ambayo sio sahihi,
그렇죠?
Answers.
si ndio?
그때 베드로가 성령의 감동으로 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다.
Wakati ule Petro kwa ujazo wa Roho Mtakatifu akasema, wewe Bwana ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
예수님 깜짝 놀란 거죠.
Christ, the Son of the living God. And Jesus was so shocked.
Yesu alishangazwa sana.
이건 사람이 가르친 게 아니에요.
Mwanadamu hajakufundisha wewe hilo.
그때 어마어마한 축복을 하시고
Wakati ule anambariki baraka kubwa sana.
또 예수님이 성전에 직접 와서 화를 냈어요.
Alafu alikuja hekaluni moja kwa moja akakasirika.
Angry.
진짜 화를 냈어요.
Kweli alikasirika
세 가지 뜰이 없어진 걸 보고
kwa sababu zile kumbi tatu zilikuwa zimepotea.
Courtyards were gone.
거기에서 장사했잖아요.
Watu walikuwa wanafanya biashara kule, sivyo?
그 다음에 뭡니까?
Na kingine ni nini?
예수님이 제자들을 모아놓고 진짜 메시지를 40일 동안 마지막에 다.
Yesu alikusanya wanafunzi wake kweli akawapa message ya kweli kwa siku 40.
그 망대를 세우라 이 말이에요.
Maana yake ni jenga ngome aina hiyo
틀림없습니다.
bila wasiwasi.
우리 교회 시작할 때 우리 권사님들, 이 나이 많은 분들이요, 밤에 와서 매일 기도했어요.
Wakati sisi tunaanza, watu wenye umri mkubwa mashamba wanakuja wanaomba hapa kila siku usiku.
그때 나는 어마어마한 생각을 바꿨어요.
They would come and pray.
Wakati nilibadilisha mawazo yangu kwa ukubwa sana.
기도를 아는 사람은요, 그 답니다, 그게.
Mtu ambaye anayefahamu maombi, hicho ni kila kitu kwake.
우리 권사님들 기도 그게 다라니까요.
Maombi ya mashemasi wetu ni kila kitu.
왜냐하면은 그 주간에 내가 수영로 교회 집회를 했어요.
Kwa nini? Nilienda kufanya kwenye semina moja kwenye kanisa la Suyongno.
Suyongno Church.
말이죠, 그 수영로 교회 목사님이 그 부흥회를 해달라 해가지고 마침 이렇게 계속 했다니까요.
Mchungaji wa kule aliniambia nikatoe somo la uamsho, nikatoa asubuhi, mchana na jioni, nikatoa masomo.
이야, 그때 막 수영로 교회 난리 났거든요.
Wakati ule mambo yalikuwa ni moto sana kule kwenye kanisa la Suyongno.
얼마만큼 난리 났냐면은 멋쟁이 여자들이요, 막 줄 쫙 서가지고 막 집회 들어오는데 식사 대접하겠다고 난리가 났어요.
Katika kiwango gani? Kina mama ambao wako vizuri wakaja wakajipanga wakasema wataenda kunihudumia mimi kwa chakula.
그래 뭐 보니까 뭐, 야, 이게 뭐 바다라도 똑같은 바다가 아니네 이게 지금 저.
Nilivyoangalia ni bahari, lakini mbona kama sio bahari ambayo inafanana hii mbona?
그런 생각했거든요.
Niliwaza hivyo.
아닙니다.
Hapana.
어느 날 밤에 내가 우리 교회를 지나가는데 불이 켜있고요.
Siku moja usiku nilikuwa napita katikati karibu na kanisa langu, nikaona taa zimewaka ndani.
살짝 들어가 봤지.
Nikaingia taratibu kuangalia.
이 권사님들이요, 그 모여 기도하고 있는 거예요.
Hawa mashemasi walikuwa wamekusanyika kule wanamwomba Mungu.
Time praying.
그래 말이야. 국회의원이 이렇게 하겠어요?
Wanasiasa, wabunge wanaweza kufanya hivyo?
아무리 훌륭하지만은 많은 사람이 있겠지만은 정말로 정치인들, 연예인들이 와 기도할 수 있겠나 말이에요.
Kutakuwa na watu hodari sana, wanasiasa na watu maarufu wakubwa wanaweza kuomba hivyo?
저는 기도를 본 사람이거든요. 기도합니다. 그렇기 때문에요.
Mimi ni mtu ambaye nafahamu maombi, nimeonja maombi, najua hicho kitu.
어떤 면에서는 지금 5천 종족에 들어가고 불러 전도하는 데가 별로 없을 겁니다. 하나님이 세계복음화하도록 축복하시다니까요.
Kwa namna yote Mungu atubariki sasa. Hakuna watu ambao wameingia makabila 5,000 wanaofanyia uinjilisti. Hakuna.
앞으로 그 세 가지 뜰이 열리면
Kule mbele zile tatu zikifunguliwa,
세 가지 뜰에서 아픈 사람들, 기도의 사람들, 이런 사람을 도울 수 있는 24 할 수 있는 분들은 나이 많은 분들이에요.
Watu wagonjwa na watu mbalimbali ambao wataweza kuwasaidia wale ni watu wenye umri mkubwa, 13 zikifunguliwa kule mbele.
그 시대를 잘 봐야 됩니다.
We pray and work for that.
Lazima tuangalie huo msimu vizuri.
그럼요, 안 죽어.
Hautakufa sasa hivi wewe.
아무리 죽으려도 안 죽어. 그러면 나이 많은 사람 멍하니 있어야 돼.
Hatakufa namna gani hufi?
이런 시대에 뒤떨어진 거.
Tusikae kae kwa sababu tutakuwa nyuma ya huu msimu.
They're all living very long lives.
24 할 수 있는 분들이 이분들이에요.
Watu wanaweza kufanya masaa 24 ni watu hawa.
24-hour prayer.
Wanaweza kufanya maombi masaa 24.
애들 돌아다닌다고 24 못해. 이건 기도하는 거예요.
Watoto wanatembea tembea na lakini hawa wanaweza kufanya maombi masaa 24.
하셔야 됩니다.
Lazima mfanye kitu hicho.
우리 김재한 장로님이 오늘 기도를 하시는데 저분이 저한테 약속을 한 게 있는데 그 참돔 잘 잡는 법을 가르치겠다.
Shemasi Kim leo ameomba, lakini kuna ahadi aliniahidi mimi mbinu ya kuvua samaki fulani.
Promise.
그 약속이 안 이루어졌어요.
Bado ile ahadi haijatimiza, lakini
제가 이 얘기를 왜 하냐면요. 낚시를 아는 사람은요. 낚시를 생각하면 행복합니다.
Kwa nini kitu hichi? Mtu ambaye anavua samaki, kiwaza samaki ana furaha, anapata furaha.
낚시에 대한 선물만 줘도 행복합니다.
Hata ukipata zawadi ambayo inahusiana na uvuvi unapata furaha.
여러분 골프 좋아하는 이병철 씨 그랬다랍니까?
Hata yule Lee Byung-chul ambaye anapenda golf alisema
걸 처음 봤다랍니까? 골프 티 하나 주었는데 있잖아요.
alikuwa anatembea aliokota tu kingazi fulani cha golf basi akafurahi.
그렇게 행복하게 웃더라 합니까?
Akacheka kwa furaha sana.
Find that. Why?
Kwa nini?
골프 좋아하니까.
Anapenda golf ndio maana.
죽을 때 유언했다랍니까? 내 죽고 나도 골프 한 바퀴 돌아라고.
Akasema anatamani kucheza golf akizunguka huko mara moja.
헤밍웨이 같은 작가들요.
Watu waandishi kama kina Hemingway
낚시 아는 사람이거든요.
Writers.
wanaojua kuvua samaki.
거의 뭐 셰익스피어 같은 이 사람들요. 다 유명 에디슨 이런 사람 낚시를 아는 사람.
Watu kama kina Shakespeare, kina Edison wanafahamu kuvua samaki.
그래 장로님이 낚시 아니까 내가 뭐 낚시 이야기하니까 내가 더 이렇게 약속 언제 지키나 하고 있는 거지.
Sababu anajua mimi napenda kuvua samaki na anavua samaki, basi nasubiri atatimiza ile ahadi yake au vipi?
기도를 아는 사람은요, 기도가 행복해요.
Anayefahamu maombi huwa anafurahia maombi, si ndio?
끝까지 가셔야 됩니다.
You have to go to this extent.
Mpaka hapo. Maombi yanakuwa na furaha.
Pray.
기도에 쉽게 말하면 이제 칩이 들어가 있는 거예요.
Kirahisi ile chip line ya maombi imeingia ndani ya mtu.
우리 렘넌트 이거 가지고 가야 됩니다.
No.
전 세계로.
Lazima tuende mpaka huko kwenye ulimwengu wote.
우리 중직자분들 여러분 나이 들어서도 힘있게 일해야 돼요.
World.
그렇죠?
Viongozi wa kanisa, kadri mnavyoendea mpate nguvu zaidi ili kitu kitengenezeke kwenu.
Officers, you have to live your Spartans inside of you.
것도 없고
Remnant ni zaidi sasa.
병자들 낙심하지 말고 이 망대가 서도록 기도하시라.
Wenye magonjwa msumbuke mmoja, ombeni Mungu ili ngome ijengeke ndani yenu.
인생 도전하는 축복의 시간이 시작되기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다.
I bless
Ambayo Yesu Kristo limpate muda wa thamani kwenda kupitia changamoto kwa maisha yetu. Tuombe.
감사드립니다.
Mungu ninakushukuru.
우리에게 하나님의 망대가 서게 해 주옵소서.
Ruhusu Mungu tukainuliwe ngome ndani yetu ya Mungu.
세상 나가기 전에 이 축복을 누리게 하옵소서.
Wasaidie Mungu wetu wafurahi baraka hizi kabla ya kwenda kwenye ulimwengu.
Before they go into the world.
이 축복을 가지고 가게 해 주옵소서.
Ruhusu Mungu mataifa watu wa mataifa mbalimbali waende na hii baraka.
예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
In Jesus
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.